Habari za wakati mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, hatimaye tumewasili katika makazi ya aliyewahi kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Lowassa. Hapa ni Monduli mkoani Arusha. Hili ndio eneo ambalo ameliongoza kwa kipindi kirefu sana akihudumu kama mbunge, lakini pia yamekuwa ni makazi yake, mahali ambapo asili yake ndipo ilipoanzia, chimbuko lake ndipo lilipoanzia Mheshimiwa Edward Lowassa. Muda huu maandalizi ya kuweka sawa masuala ya taratibu zote za mazishi yanaendelea, na ambapo siku ya leo kutakuwa kuna shughuli maalum ambayo itakuwa inafanyika. Sasa mimi nitakupa tua maalum kwa ajili ya kuona mazingira, namna ambavyo nyumbani kwake palikuwa. Tunasikitika, lakini pia tunasherehekea maisha yake ambayo kwa kweli yamekuwa ni sehemu ya mabadiliko makubwa kwenye mambo mbalimbali kitaifa. Wewe pasina shaka inawezekana yamekugusa kwa sehemu moja ama nyingine kupitia yale ambayo aliweza kuyafanya wakati akihudumu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upande wa pili ni maandalizi yakiendelea, matenti yamewekwa hapo, mahema hayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu baadaye wanakuwa wanaketi pindi ambapo shughuli mbalimbali zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo asubuhi hii ndicho ambacho kinaendelea. Na sasa tunatoka hapa moja kwa moja tunaelekea sasa ndani ama nyumbani kwa Mheshimiwa Edward Lowassa, na tutakuwa tunaona namna ambavyo mambo yalivyo. Kama unavyoona watu mbalimbali wako hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, na kuelekea sasa hapa tunafuata geti ambalo linakwenda kuingia mpaka ndani kwa mtazamaji kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili. Kama unavyoona hapa pameandikwa Edward Ngoyai Lowassa, ndipo sehemu maalum kabisa watu mbalimbali watapata picha za kumbukumbu katika kumkumbuka Edward Lowassa ambaye alizaliwa mwaka 1953 na ametoka mwaka 2024. Tuelekee ndani sasa kuweza kuona namna ambavyo makazi yake yalivyo katika eneo hili la Monduli. Hapa ndipo geti ambapo linaanzia na unakuwa unaelekea ndani. Kwa hiyo karibu sana kwenye makazi haya rasmi ya Mheshimiwa Edward Lowassa. Na hii ni sehemu maalum kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi, lakini pia kuandika chochote kile ambacho nakikumbuka kwa Mheshimiwa Edward Lowassa. Kwa hiyo hapa ndipo mahali ambapo patakuwa panafanyika zoezi hilo. Kwa hiyo mambo yanawekwa sawa, lakini pia unaangalia upande wa pili, hapa ndipo nyumbani kwa Mheshimiwa Edward Lowassa kwa upande wa Monduli. Tulianzia kule Dar es Salaam Masaki, lakini sasa tupo nyumbani kwake kabisa Monduli. Kwa hiyo hapa ndio nyumbani kwake ambapo alikuwa akiishi kwa upande wa huku Monduli. Tunaendelea sasa kuzunguka kuona maeneo mengine ya Mheshimiwa Edward Lowassa, na hii barabara juu inapandisha kuelekea maeneo mengine ya ndani ya eneo lake, lakini pia hapa sehemu hii ni sehemu maalum sasa ambapo shughuli itakuwa inafanyika katika kuhakikisha kwamba mazishi yanakwenda sawa. Kwa hiyo kama unavyotazama hapa ndipo eneo maalum kabisa ambalo litakuwa likiwa na shughuli kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa na maandalizi sasa hivi yanaendelea. Tunaendelea kuzunguka kwenye makazi haya na kuendelea kuona maeneo mengine mbalimbali, na sasa hivi watu mbalimbali wanaendelea kufika, watu mbalimbali wanaendelea kushuhudia mambo tofauti tofauti ambayo yanaendelea hapa. Viongozi, watu wa usalama wote wanahakikisha wote mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Moja, mbili, tatu.
Na moja kwa moja ukitazama upande huu unakutana na maeneo ya kuhakiki usalama na vitu kama hivyo yanaendelea na kadhalika.
Yeah.
Na tukitoka hapa tunaendelea kuzunguka maeneo mengineyo, na huku watu mbalimbali wanaendelea kuzungumza. Tazama watu mbalimbali wanaendelea kupata mawili matatu, lakini pia watu wengine wanaendelea kupata chai asubuhi na mambo kama hayo. Na hapa ni eneo jingine maalum ambapo watu watakuwa wanaweza kupata picha tofauti tofauti, na kama wanavyoshuhudia ni eneo moja kati ya maeneo ambayo kwa ajili ya mapumziko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tupo hapa kukupa kile ambacho unastahili, lakini pia unaona hao wanajeshi wanaingia, wanajeshi hao wakiweka mambo sawa, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Kwa kikubwa mtazamaji, hakikisha unakaa na sisi ili usiweze kupitwa na taarifa yoyote. Naam, hapo ni msafara watu katika kupata chai na hivyo. Kwa hiyo Sasa ni asubuhi na mapema. Kikubwa kana sisi ili usipitwe na chochote. Mimi ni Godson Mbilinyi na hii ni Msasa Media.